Yes, tumpe Yesu Kristo utukufu na sifa kwa sababu yeye ndiye anayestahili. Bwana Yesu apewe sifa, wapendwa. Karibu tuweze kujifunza neno la Mungu kwa ufupi tu ambalo ningependa tuweze kushiriki na wewe mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Natumai popote pale ulipo wewe ni mzima wa afya na Mungu anazidi kukulinda. Lakini nataka nikuulize swali moja katika kile kifungo ambacho umefungwa, ni kitu gani ambacho unafanya mahali pale? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli unaweza ukaniuliza ni kifungo gani ambacho nazungumzia, lakini vifungo viko vya aina mingi. Kuna uwezekano ukawa umefungwa katika ndoa yako haupati amani. Kuna uwezekano ukawa umefungwa katika kifedha haupati fedha. Kuna uwezekano ukawa umefungwa katika familia, haukubaliki katika familia, ama kuna uwezekano ukawa umefungwa katika majini, mapepo. Kuna vifungo vya aina mbalimbali, lakini mimi ninakuuliza katika kile kifungo ambacho wewe umefungwa, unafanya kitu gani mahali pale? Bwana Yesu apewe sifa. Basi unaposoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake ni wa 16 kuanzia mstari wake ni wa 23 ukienda mpaka 26. Maandiko yanazungumza kitu kingine mahali pale, ya kwamba palikuwa na watu wawili ambao hawa watu waliweza kukamatwa na kuwekwa ndani na kabla ya kuwekwa ndani, maandiko yanasema ya kwamba walipigwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu walikuwa wanajulikana kama Paulo na Sila. Paulo na Sila ni watu ambao walishikwa kwa ajili ya kuihubiri injili ya kweli, injili ya Mwenyezi Mungu. Basi baada ya kushikwa, maandiko yanasema walipigwa sana na kisha wakakabidhiwa kwa mlinzi wa gereza. Mlinzi wa gereza naye akawatupa ndani ya gereza. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema ya kwamba aliwaweka katika chumba cha ndani huku akiwa amewafunga kwa makatale. Haleluya. Basi baada ya hawa watu kuwa wamefungwa, mlinzi yeye alikuwa langoni, lakini hawa walishindwa, tutafanya kitu gani? Lakini walichoamua kufanya katika kifungo chao ni kwamba waliamua kwanza kumsifu Mungu na kumuomba, wakamuimbia Mungu na kwambia, wakaweza kumsifu Mungu licha ya kuwa wana majeraha, licha ya kuwa wamepigwa sana, licha ya kuwa nguvu zimeisha, licha ya kuwa wamefungwa mikono huku wamefungwa miguu. Hawa wanaume waliamua kuimba, hawa wanaume waliamua kuomba, waliamua kusifu. Sijui ndugu yangu, wewe unafanya kitu gani pale ambapo umefungwa? Ni kweli umelala njaa, ni kweli hauna amani kwako, lakini kutokana na zote ambazo unapitia, ni kitu gani ama ni jukumu gani ambalo umechukua kulifanya? Ni hatua gani ambayo umechukua? Kwa sababu inawezekana unayemngojea naye pia anakungojea. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaume walianza kumsifu Mungu, wakasema ya kwamba tutakusifu, ni wewe ambaye unajua sababu ya sisi kuwa mahali hapa. Tukieleza wanadamu hawawezi wakatuelewa, tukieleza akina wazazi wetu hawawezi wakatuelewa, tukieleza hata ndugu zetu hawatatuelewa. Ni wewe tu unayejua ni sababu gani sisi tuko mahali hapa, kwa sababu waliotuweka mahali hapa nao ni wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini walipomwimbia Mungu, walipomsifu Mungu, walipomuomba Mungu, basi maandiko yanasema ya kwamba milango ya gereza iliweza kufunguka, basi vifungo vyao vikalegezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, sijui wewe unangojea nini katika kifungo ambacho umefungwa. Kuna uwezekano ukawa umengojea baba yako, kuna uwezekano ukawa umengojea ndugu yako, kuna uwezekano ukawa umengojea mama yako, kuna uwezekano ukawa umengojea mtumishi wa Mungu, lakini Bwana ndiye anayetenda, anakungojea uchukua hatua. Unapoinuka na kuchukua hatua, basi ujue ya kwamba anaenda kukupa uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu kile cha Yohana mlango wake wa 7 mstari kuanzia 16 ukisoma mahali pale, maandiko yanatuzungumzia ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana alikuja akashikwa na kuwekwa ndani. Basi pale alipowekwa ndani, maandiko yanasema ya kwamba siku moja akasikia habari za Yesu Kristo ya kwamba anatibu watu, watu wanapona, viwete wanatembea, visiwi wanasikia, vipofu wanaona tena, na maskini wanahubiriwa habari njema. Bwana Yesu apewe sifa. Basi yeye akaamua kuchukua watu wake kuwatuma huko.
Akawaambia, nendeni mkamuulize, yeye ndiye ama tuzidi kumngojea mwingine? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli wewe unaweza kuwa unangojea Mungu, lakini unamngojea katika hali gani? Unamngojea ukimuita ama unamngojea ukiwa umenyamaza tu? Maandiko yanasema ya kwamba alipowatuma basi walienda kwa Yesu Kristo. Walipofika wakamuuliza vile alivyowatuma, ya kwamba Yohana anauliza, ni wewe huyu ambaye tulikuwa tunangojea ama tumtazamie mwingine? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Yesu aliposikia hivyo, kwanza alichukua jukumu la kufanya kazi yake kwanza, ili wakaone kwa macho yao, sio kuambiwa. Baadaye akawaambia kwamba nendeni mkamweleze Yohana mlichokiona mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana alikuwa amengojea Yesu huku amenyamaza tu, haombi, akijua ya kwamba ni mimi niliyembatiza, ni mimi niliyemshika wa kwanza, ni mimi niliyeonana naye wa kwanza, lazima aje hapa akaweze kunisaidia. Lakini kumbuka, ukisoma katika Wafilipi mlango wake wa 2 mstari wa 7, maandiko yanatuambia kwamba Yesu alikuwa ameuacha uungu, amevaa mwili wa mwanadamu, amekaa katika hali ya mwanadamu. Naye maandiko katika Yeremia 17 mstari wake ni wa 23. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatuambia mahali pale ya kwamba amtegemeaye mwanadamu basi amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma katika Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Ndugu yangu, jua ya kwamba Yesu Kristo wakati huo alikuwa amevaa mwili akiwa ni mwanadamu. Basi Yohana naye hataki kuomba, yeye anamtegemea. Na ndio maana Yesu akawa anafundisha watu kuomba, mpaka hata wanafunzi wake aliwafundisha jinsi ya kuomba. Ndugu yangu, usimngojee mwanadamu, mwite huyu Mungu. Anasema katika Yeremia 33 mstari wa 3 ya kwamba mniite nami nitaitika. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka we uanze. Mungu yuko tayari kukusaidia, lakini anataka uchukue jukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka uchukue jukumu kwa hayo unayolia. Usimngojee mtumishi wa Mungu, usiende mahali kutafuta mafuta ya upako, usiende mahali kutafuta leso za upako, usiende mahali kutafuta chumvi za upako. Mngojee Mungu huku ukimuita, maana yeye anasema ya kwamba na mkuje tusemezane, mkaweze kujieleza, nikawape haki yenu. Ndugu yangu, Mungu anachotaka ni wewe mwenyewe kusema kutoka katika mdomo wako, na ndio maana hata uokovu unapatikana kwa mtu kukiri kwa kinywa chake. Lakini ukingojea mtumishi ni kweli anaweza akakuombea hata akakesha, mtumishi ni kweli anaweza akakuombea hata akafunga, lakini kuna vitu ambavyo usipofungua mdomo wako mwenyewe ukaweza kuvisema haviwezi vikaondoka, na Mungu hawezi akakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka ujue kitu kimoja, ya kwamba Mungu huyo unayemngojea afanye, yeye naye anangoja umwambie afanye kitu gani. Bwana Yesu apewe sifa. Utamngojea afanye, lakini na yeye anakungojea umwambie afanye kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni Evangelist Joseph Okumu. Mubarikiwe sana na Mungu awatende mema. Lakini kumbuka, ni lazima uchukue hatua, ni lazima uondoke pale ulipo, ni lazima ukaweze kufanya kitu. Yesu Kristo wanafunzi wake wote alikuwa anawaita wakiwa katika shughuli, wakiwa wameshajitoa na Mungu. Watu ambao amefanya nao kazi wote alikuwa anakutana nao tayari wamechukua jukumu la kufanya kitu fulani. Melkisedeki akakutana na Ibrahimu, Ibrahimu akitoka kufanya kazi yake. Ndugu yangu, dada yangu, ukiwa umekaa tu na Mungu atazidi kubariki wengine na wewe utabaki pale. Na ndio maana makanisani leo hii utawakuta watu wamemaliza pale miaka na miaka wanalia ya kwamba hatubarikiwi. Mtu anakuja leo anabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu amejieleza, huyu amejitoa mbele za Mungu, huyu amesikia neno la Mungu akafanya vile linavyosema. Wewe usifikiria kwamba Mungu atahesabu siku zenye unaenda kanisani ndiye akaweze kukubariki. Usifikirie Mungu anahesabu siku zenye unakuwa patient ndiye akaweze kukusaidia. Maandiko yanasema ya kwamba tangia siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unanyakuliwa na wenye nguvu. Toka, wacha, anza kumuita Mungu. Utakapomuita naye atatenda. Ni maneno kutoka katika kinywa chake katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Utakaposoma pale ubarikiwe sana. Ni Evangelist Joseph Okumu. Neema hii na iandamane pamoja nanyi. Shalom, shalom, shalom.